Kawaida unaanza na habari mzuri, alafu unamaliza na habari mbaya. Ama namna gani? Wacha nianze na habari mzuri. Kwanza nashukuru sana nyinyi watu ya Kimilili kwa kunipatia nafasi sasa kwa miaka 8 ya kuwa mjumbe yenu ili tuendeshe shughuli hii ya kuleta maendeleo ambayo inapeleka constituency yetu mbele. Hii maendeleo ambayo nimefanya, niko sawa, siko sawa? Niko sawa sawa? Kazi ya mjumbe ni kutafuta mali asili.
Mic on. Hiyo mic.
Nini shida gani?
Wamezima, iko off. Boss, ona, tokeni hapo, mimi napiga wide mpaka hapa.
Kumi hapa usiku. Inasikika? Haya. Tuendelee tusiendelee? Vile mlinipatia hii job mwaka wa 2017 mpaka saa hii, mnaona niko sawa, siko sawa? Niko sawa sawa? Tumeng'arisha mashule. Mashule iko sawa, haiko sawa? Kimilili B iko sawa, haiko sawa? RC iko sawa, haiko sawa? Bituyu iko sawa, haiko sawa? Huduma Center nimelete, sijalete? Nimeleta Huduma Center, sio? Vile walikuwa wanajenga manyumba na rais wetu William Ruto, mimi nikaingia kwa hiyo meza, nikaongea Kizungu, hawa watu wa Kizungu yangu wakaisikia vizuri sana, mpaka vile tukiongea sasa hivi kujenga hizo affordable housing unaweza kujenga hapa Kimilili kwetu hapa. Nyinyi mnaona huyu Rais William Ruto tumpatie two term, tusimpe? Tumpe two term. Nione two term ya William Ruto, two term ya William Ruto, two term ya William Ruto. Vijana, huyu William Ruto akule mbwekse asikule mbwekse? Hapa niona mbwekse ya William Ruto. Mbwekse, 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 mbwekse. Ama namna gani? Mimi ningependa kuwakumbusha mahali tumetoka kama constituency. Mimi ningependa kuwakumbusha constituency yetu hii, mimi sijakuwa mjumbe wa kwanza, ilikuwa na wajumbe wengine wengi ambao walienda mbele yangu. Kweli si kweli? Sikulikuwa na Elijah Mwangale, kwa kuwa na Mukhisa Kituyi, tukakuwa na Eseli Simiyu, tukakuwa na marehemu Mheshimiwa Suleiman Murunga. Wakati tumekuamua hii eneo bunge letu hili, tulikuwa na zaidi ya shule 18 ambayo ilikuwa imejengwa kwa matope. Wanafunzi wengine walikuwa hawana mahali pa kusomea. Mimi ni kushirikiana na nyinyi tukaanza kukarabati hii mashule ili ionekane vile inaonekana saa hii, vile iko saa hii namna hivi. Hiyo imekuwa kazi ngumu. Mimi naomba nyinyi watu ya Kimilili, wakati mimi naondoka, msifanye makosa ya kurudisha hii constituency nyuma mahali ilikuwa, mahali sisi tumeitoa. Tumeelewana? Mimi nimesikia nikiwa kule nje kwamba hapa Kimilili maneno ya usalama imezoroteka. Usalama ilikuwa imezoroteka, haijazoroteka? Watu wanaibia watu usiku, wanabomoa nyumba zao. Wahuni wanatembea hapa wakipiga watu kwa barabara. Wahuni wanatembea kwa baa. Kama wewe ni kijana hujaokoka, uko na mrembo yako hapo unakunywa Tusker, wanakutandika mpaka mrembo anachukuliwa. Mimi nimesikia hiyo habari. Na mimi nimesikia kwamba hapa Kimilili wale majangili, wale wakora ambao wanahangaisha wananchi, wamenunua mpaka OCS hao kwa mifuko yao. Wamenunua mpaka mapolisi wao kwa mifuko yao. Kweli si kweli? OCS amenunuliwa, hajanunuliwa? Amenunuliwa. Huyo OCS vile amenunuliwa, mnataka atembee asitembee? Nione wa kusema OCS atembee. OCS atembee. Mimi pia nimeambiwa kwamba huyu mkora ambaye anapiga watu hapa town, ambaye amehangaisha watu hapa Kimilili, wamama wengi wako na majeraha kwa kukimbia, wazee wako na majeraha kwa sababu ya kukimbia, vijana wako na majeraha sababu ya kupigwa. Mimi nimeambiwa kuna wale wamedungwa visu. Mimi nimekuja hapa na nikajua, nikafanya uchunguzi wangu, nimeambiwa yule DPP ambaye ako hapa ako na faili 12 za wahalifu, lakini bado saa hii amekwamilia.
Mnataka DPP awaachilie zile faili asiachilie? Awachilie asiwachilie? Nione wakusemea DPP achilia faili. Achilia faili. Na asipoachilia hilo faili kwa chini ya siku 2, atembee asitembee? Atembee asitembee? Wewe bwana OCS, kazi yako ni kuweka usalama ya hapo watu wa Kimilili. Kazi yako ni kulinda matajiri, hata maskini pia lazima walindwe na wewe, sababu unalipwa mshahara na pesa ya Kenya. Mimi nakuambia wananchi hawa, ikifika siku ya Friday, kama hautakuwa umekamata yule mhalifu siku ya Jumamosi, wananchi hawa wote nakuletea kwa ofisi yako uwaelezee ni lini utakamata wale wahalifu ambao wanahangaisha watu hapa Kimilili. Wewe bwana DPP, siku ya Ijumaa ikifika, kama utakuwa hujaachilia hiyo file, mimi nakuletea wananchi hawa wa Kimilili uwaelezee mbona huja approve hizo file ya kukamata mhalifu. Wewe mwenyewe utachagua uwaongeleshe kwa Kizungu, uwaongeleshe kwa Kiswahili, uwaongeleshe kwa Kibukusu, uwaongeleshe kwa Kiteso. Wananchi wamesema hiyo lugha yote watasikia siku ya Jumamosi kama utakuwa umepitisha kwamba wale wahalifu wakamatwe. Mimi nimesema hivi, dunia hii sisi wote tunahangaika. Tunahangaika kwa kutafutia familia yetu. Wacha mtu alale njaa kwa sababu amehangaika, ametafuta pesa haijapatikana. Lakini mtu hawezi lala njaa kwa sababu pesa ambaye angenunua chakula ameanza nayo kujitibu sababu ya kutishwa na kuhangaishwa na wahuni ambao wanahangaisha hapa kila wakati. Tumeelewana? Mimi nikiondoka kama mjumbe yenu, yule mtu ambaye atachukua nafasi yangu lazima akuwe mtu wa amani, akuwe mtu wa kufanya kampeni kwa amani, sio kwa kufanya kampeni na mipini akipiga wananchi. Kila mwananchi ako na ruhusa ya kumuunga mkono mtu ambaye yeye anataka. Kila mwananchi ako na ruhusa ya kuingia chama ile ambaye anataka. Kila mwananchi ako na ruhusa ya kufanya kampeni, atafute kiti ambayo yeye anataka. Kweli si kweli? Mimi wakati nimekuwa nikifanya kampeni hapa kuanzia 2017, mwaisikia nimepiga mtu? Si kuna wale ambao wamekuwa wakipinga mimi? Sababu yule ambaye anatembea kwa kujihami na mipini, na nimeambiwa kuna vijana ambaye amerecruit wala anatembea na wao, wale wa kupiga watu mipini. Mimi naambia wale vijana siku ya leo, kabla leo ishe, watafute kanisa ama msikiti ambaye iko karibu, waingie na waokoke, waingie waanze kuhubiri Injili, waache maneno ya tamaa ya duniani hii, sababu wale vijana ambao wanarekrutiwa na yule jangili wakitembea kwa barabara wakilindwa na polisi, hao ndio usiku wanavunja manyumba ya watu, wakiiba ma TV, wakiiba maredio, wakipora kina mama pesa yao ya kwenda kuchukua. Wale wahuni waondoke wasiondoke, waende wasiende? Niona wala kusema wala waende, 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 waende. Kama hawataenda, wananchi wengi wameniuliza, wamekuja kwangu wakaniambia hawana imani na polisi wa hapa Kimilili. Mimi nimeambia wananchi wanipatie siku 3, nitasuluhisha hii matatizo ya insecurity, na iwapo nitashindwa, nyinyi wananchi wenyewe vile mtaamua, mkichukua sheria kwa mikono yenu, mseme wahuni wahame, wahuni wakwende, waende waishi pale pengine, I will protect you. You cannot have an individual who maroons around with criminal gangs, terrorizing my people, beating up everybody who doesn't agree with him, maiming people, terrorizing women. That will never be allowed in the Kimilili constituency as long as I'm a member of parliament in this constituency. I will never allow that character. Na nyinyi mnisaidie, wale wahuni nimeambiwa wanahangaisha mpaka kina mama, ati na roho yao inapenda kina mama wale ambao ni wajawazito. Sijui ni mashetani gani, sijui ni upepo gani hiyo, sijui ni mashetani gani hiyo. I don't even understand the type of a character is this individual. Na mimi nimeambia polisi, hata kama kuna mtu ambaye anajidai yeye ni mfuasi yangu, wafuasi wangu wote Hata kama wewe ni mfuasi wangu na unakuwa mhalifu, uchukuliwe na polisi upelekwe pale ambapo unatakana kuishi. Ama namna gani? Hata kama mame ngali ngali bali akhabali byakhaile bandu base nenya khubareba. Akhabali byakhaile. Bali byakhaile. Ese narere bindu khusimbo ndikhenje Bungoma. Lakini bali byakhaile bandu base. Afadhali bali byakhaile. Bali bandu batambile. Afadhali mugenje omusaboti, basaboti bali Bungoma. Afadhali wende omutachoni, batachoni bali Bungoma. Afadhali wenje batura, batura bali Bungoma. Lakini mujile Matungu Mumias. Kanyalikhana kweli? Bali na jinsi hivyo kanyalikhana kweli? Hapana, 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 hapana. Hiyo hapana kabisa. Hiyo hatuwezi kubali. Ama namna gani? Nyinyi mnakubali ama mnakataa? Itembee. Aende asiende? Nione usema ule mkora aende, aende kabisa. Aende kabisa, aende kabisa. Jambo yangu ya mwisho. Tuko tunafika mwaka ujao ambao ni mwaka ambayo tunaenda kupiga kura. Si mnajua mwaka kesho ni kura. Hii kura ya gavana mmejipanga, hamjajipanga? Muko gangari, hamuko gangari? Mtaniunga mkono nikuwe gavana yenu? Hii gavana natosha. Nione akisema mimi natoa kiti cha gavana. Mimi kiti cha gavana natosha. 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 Nyinyi msikuwe na wasiwasi. Hata wale wa kutoka kule chini, mimi nimetembea kila sehemu hapa Bungoma. Nilianzia Sirisia kwa yule mjumbe ambaye alikuwa na kesi ya kuchukua mahindi. Lakini unajua hata kama wewe ni mjinga kiasi gani, kuna vitu tatu mwanaume huwezi iba: mahindi, kuku na ndizi. Hiyo ni vitu hata kama wewe ni mtu mjinga kiasi gani hawezi iba. Nilianzia huko Sirisia. Nikatoka Sirisia nikaenda Tongaren. Nikatoka Tongaren nikaenda Mount Elgon. Nikatoka Mount Elgon nikaenda Webuye West. Nikaenda Kabuchai. Nikaenda Webuye East. Kila pahali nilienda wananchi walijitokeza wengi vile nyinyi mmejitokeza namna hivi kuja kunisikiliza vile nita mbele hii. Saa hii tuko na njaa. Mahindi wengine waliuza mahindi, wengine mama alikuwa mgonjwa, akaenda hospitali akaambiwa damu kwa mwili kidogo, akule mahindi mara mbili kwa wiki ndio damu ikuwe mingi kwa mwili. Kweli si kweli? Ingine mzee akaona badala akikaa nyumbani, akikuwa idle nyumbani, apiga bibi, auze gogoro mbili, aenda akae na wazee. Alafu ile mahindi ilikuwa inauziwa, wenye kununua gorogoro moja ananunua shilingi 20. Ile gorogoro ambaye amenunua nayo amekata chini, ameongeza ingine, unafikiri ni gorogoro moja, kumbe ni gorogoro mbili. Ama si kweli, si kweli? Mahindi yenyewe kama iko ingine yameuza ndani, akwambie uokote utoe yenyewe imeuza ndani. Lakini wakati ya njaa saa hii ile mahindi wanauza shilingi 200 gorogoro moja, na ile gorogoro ambayo wanauzia wamekata, wamepunguza, unafikiria ni gorogoro moja, kumbe ni shelipi. Kweli si kweli? Mimi nikiwa gavana yenu, ndio tuweke kwamba hakuna mtu anakufa njaa hapa Bungoma. Ndio tuhakikishe ya kwamba tuko na food security ya kutosha. Mimi kama gavana yenu, ile mahindi ambayo mtakuwa mkiuza kama ni shilingi 20 market value kwa gorogoro moja, mimi kama gavana yenu nitanunua hiyo mahindi kwa hiyo shilingi 20. Alafu niandike jina yako chini, niende nikuwekee. Wakati ya njaa ikifika, wale wenye wanauza 200, mimi nakuuzia tu ile shilingi 20 ambayo uliniuzia, uende nyumbani ukule na watoto. Ndio tukue na food security katika hapa Bungoma. Jambo yangu ya mwisho, mimi nikiwa governor, hii town ya Kimilili hii itakuwa kama city. Vile nang'arisha mashule kwa kuweka kabro, town hii kuanzia huko kwa DC mpaka huko kwa soko ya Alhamisi, barabara hii mahali wamama hao wanauzia vitu zao, drainage mzuri, town ikuwe ya kupendeza ya kwenda mbele. Alafu tulete waiver, tulete waiver mwenye duka kama hii ya JK Shop ambayo vitu imemea kule juu, Tutamwambia ukitoa ile mabati mzee, uweke mabati mpya, duka ikuwe safi, tunakuwa waiver ya kulipa ushuru kwa miezi miwili. Ndio hii town hii ikuwe iko sawa sawa. Kweli si kweli? Mimi natosha ama sitoshi? Na niko sawa, siko sawa? Si niko sawa? Jambo yangu ya mwisho, alafu nilete marafiki zangu wasalimie. Alafu baada ya misa wale wenye wana imani ndio wanapokea. Ama namna gani? Na mimi naona nyinyi wote mko na hiyo imani na mmebarikiwa. Ama namna gani? Mimi nilikuja hapa mwaka wa 2017. Mkanipea heshima. Tukaleta mama mwingine hapa akakuwa MCA ya hapa. Si mnakumbuka? Sasa nataka mnipatie report kama yule MCA anafanya vizuri ama ako chini. Yule MCA yako namna gani? Yule MCA yako namna gani? Mnamrudisha ama ni nyumbani? Mnamrudisha ama nyumbani? Mnapeleka nyumbani? Nione ya kumpeleka nyumbani. Ai, mimi naona huyo mama ni kidogo ni kama ako nyumbani. Ama namna gani? Mtanitafutia MCA mzuri, MCA wa bidii. Wako hapa, watawasalimia, tunapima pima, tunaona pale mwenye nguvu, sio? Hii kiketi ya mama county. Nyinyi mnaona nani ndio mwenye kutosha? Nani mwenye kutosha? Huyu mama huyu. Huyu anatosha huyu mama huyu? Anatosha huyu mama? Awasalimie. Wewe mama county, salimia watu ya Kimilili.
Haya, Kimilili oye! Kimilili oye! Vamai mulembe! Vijana oye! Mwasangalile Omwami Didmus. Na mimi Nancy Kibaba mmenikaribisha. Hebu nione kwa mikono wangapi wamenikaribisha. Unajua tumekuwa tukitembea Bungoma mzima na mimi niuliza mheshimiwa, kwani Kimilili tunaenda siku gani? Akaniambia tuliza boli, uwanja ni mdogo. Mimi nikadhania pengine bado ni kujipanga panga. Nimefika hapa nimeshangaa, kumbe mnapenda Mheshimiwa Didmus hivi? Kumbe mnampenda huyu Didmus. Ni fire si fire? Ni moto si moto? Anatosha hatoshi? Bungoma mzima imesema gavana ni Didmus Wekesa Barasa, si ndio? Hapa Kimilili hakuna haja tuombe kiti ya gavana. Hiyo ni kama kuhubiria kwaya yenye tayari imeokoka, si ndio? Sasa yeye si anatosha? Jambo ya pili, mimi niko hapa ninaomba nafasi ya mama county. Si mutanipatia hiyo nafasi? Webuye East. Nikaambia watu mama ametoroka kwa sababu EACC inamtafuta. Alikuwa amekuja kwa matanga akaona magari ya polisi polisi hapo akajipiula mubila. Watu wakaanza kuuliza maika hata waena. Mimi nikaambia watu EACC ilikuwa inamtafuta. Juzi mumeona akiwa EACC ama hapana? Si mumeona yeye? Alikuwa amevaa koti kubwa ndio watu wakimpiga picha usijue ni yeye. Kina mama hai, mnataka kupata mama muweze kufanya biashara? Mnataka kupata mama atawaletea pesa zenu ili mfanye biashara? Ndomanga nandi kwa ila nanja marere sina. Nikiimba wimbo we unasema tu kumoyo kwenya na nyama, sawa sawa? Moyo kwange moyo kuno. Kuno. Kwaloba nanjala kwenya na nyama. Nanjala kwenya na nyama. Haya ya mwisho, moyo kwange moyo kuno. Kwalo, sasa inataka Didmus, sema kumoyo
Huyo mama ako sawa, hayuko sawa? Ako sawa. Nione kusema yule mama ako sawa, ako sawa, ako sawa. Tuko hapa na Madam Jemima. Dakika moja.
Haya, Wanakimilili hai! Mimi naitwa Jemima Tenko na nimetoka kule mlimani kuja kuwasalimia. Kule mlimani Mount Elgon, sisi na nyinyi ni kitu kimoja na tunatembea pamoja kila wakati, mambo yetu inakuwa shwari. Mimi nimekuja tu hapa kushuhudia kama nyinyi mliamua kama sisi. Sisi kule mlimani tuliamua tunataka gavana fresh, gavana ambaye atatumalizia njaa. Sisi huko mlimani tuliamua tunataka mama fresh, mama wetu ambaye ni nazi na nyama kibaba. Pia nyinyi mumeamua, mumeamua, mumeamua mpangwi, mmeamua mnakufa na Mheshimiwa Didmus, mumeamua njaa ikwishe. Didmus, tutamia Mheshimiwa Didmus. Haya, na nimefurahi kusikia kwamba mnataka mama mpya, mama fresh, mama nazi na nyama kibaba. Nione tutam ya mama Nancy, tutam ya mama Nancy. Asanteni sana na Mungu aweze kuwabariki.
Haya. Huyo mattress awasalimie, sio? Bas mattress. Ngoja ngoja kwanza mattress, pole pole, pole pole. Lakini huyu mattress bana, hii mwili ai. Sababu sasa unajua kama kuna mtu amefaulu hapa town, huyo mattress. Ako na mwili yake, anachinja ng'ombe zake, ako na butchery yake, ako na hoteli yake, ako na kila kitu. Atusalimie, sio? Mattress dakika 2.
Bandu ba Mulembe tete. Mwasangale gavana. Mwasangale gavana. Mbona kumbe gavana Didmus Wekesa Barasa. Mbona omwana ni kutukena naye. Mumpe nafasi ngene Didmus. Abe gavana wefwe. Mbe MCA wewe. Abange baba wanti abe MCA, wanti abe MCA. Wa watu wangapi wangapi? Kwa hivyo mheshimiwa wetu gavana, wewe ni gavana wetu na hawa watu wa Kimilili, wewe hutakuwa huku, tembea kwingine, utuachie Kimilili. Sisi tumefanya kazi hapa 100%, wewe ni gavana wa Bungoma. Na hiyo ndio tunataka. Jambo letu la pili, wewe wetu, president wetu William Samoei Ruto ni tu ngapi? Two term. Yote yote, hebu nione juu, hebu nione juu, hebu nione juu, two term. Kwa hivyo sisi, asante, sisi tumekuja hapa na Mheshimiwa Didmus Wekesa Barasa ambao gavana wetu wa 2027. Nataka nishukuru mheshimiwa siku ya leo kuweza kukubali utembelee watu wako. Leo hii kuna wale watu ambao wanataka kunyanyasa watu wako hapa town. Na wewe ukiwa baba wetu lazima nikupigie ripoti. Upepe rungu tupige watu. Kuna watu wanaitwa Kenya. Wamekuja juzi wanataka kuangusha hii watu wako wote. Hao watu watawatoa hapa vipande. Watu mara mheshimiwa, nataka tu usimame watu wako, mtu asiwaguze. Kwa sababu wewe ndio baba wetu wa jimbo la Bungoma. Si ni sawa sawa? Sababu niambia ni sawa hivyo. Kwa hivyo nyinyi baba yetu nimemwambia leo yuko hapa na baba anamaliza, si kweli? Sababu nataka niseme hivyo. Hebu nione wangapi wanakubali nifanye na mheshimiwa Didmus, hebu nione, hebu nione mkono, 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 mkono. Basi asante mheshimiwa wetu gavana wetu Mwiti, asante.
Haya, wale watu wa Kenya wakikuja hapa msiwafukuze. Hao watu wa Kenya ni vijana wetu, wanafanya tu kazi wapate pesa. Ile nyinyi mnafanya wakati wanakuja wakiangusha hivi vibanda mnanyamaza, alafu wakiondoka wakifika Kamukuywa, mimi naleta mabati ingine, tunaweka vibanda ingine, kazi yetu inaendelea, nyinyi mnapata pesa pia. Wale wa Kenya pia watakuwa kazi yao wamefanya, ndio wasikose mshahara. Niko hapa na Jua Kali. Huyu Jua Kali nasikia alikuwa ameenda mafichoni, ati wale majangili walikuwa wanamtafuta. Dakika 2.
Asante. Vandu bekimili mulembe. Mulembe swa. Ese omwami Didmus ninya khuloma ndi asante. Watu wameumia.
Lakini nimeshukuru sana Mheshimiwa Didmus wakati ulikubali ya kwamba usikize maoni ya watu. La mwisho, mimi nataka jua kali address. Tutashikana pamoja na mimi kura yangu ya ugavana nitapigia Mheshimiwa Didmus Wekesa Barasa. Lakini la mwisho, mimi kura yangu ya president napigia mtu anaitwa Sifuna. Mimi niko na Sifuna. Thank you. God bless you.
Sasa huyo ya Sifuna ndio kumbe akili ilienda mteja. Akili ilienda mteja, haikuenda mteja. Sawa, kama kupaka hapo mbele kwa mumubera. Haya, tuko hapa na Malale dakika 2.
Bandu bekimilili mulembe, mulembe swa, mulembe te. Ese bandanga bali Felix Matimba iwa lilyaro. Khubela bise byachile ndenya khuloma ndi asante khugavana ocha khuba gavana Mheshimiwa Didmus Wekesa wa Barasa. Nese mumanyile ndi nga eninga esakha ta ita muna ngamanya ese bala bene achile khusakha lakini nechilekho ndakhubaminakho sindu. Limalilisi bandu bekimilili chiswa cha kamabuli bakhabilikikhakho tawe, bayibilikikhakho, babilikakho kamabuli, bayibikilikakho. Nyo ekasi ya gavana ebe rahisi, lazima abe nende dikoni wewe. Bishop nakelwacha bana bacha mwikulu, lazima anakuwa na dikoni. Ekasi ya dikoni yekimilili nosenyala nakhola sekhola sekhola. Asante.
Haya, leta hiyo microphone hapa. Bandu basi mukhakhulekha tawe. Mulekhelekha solo nango chakhulya tawe. Mulekhe bandu basachale ni maisha ke bana befwe bwene ta. Mwina nangala ita. Haya, wale wako pale mshuke. Niko hapo na Mkhebi, Mkhebi yako wapi? Patia Mkhebi microphone hapo, Mkhebi atusalimie. Mkhebi apande pale. Mkhebi aende pale, wale wengine washuke. Nitapea kila mtu, wale wengine washuke, ule mwenye ako pale aonekane kila pahali. Alafu tukimaliza ndawaambia way forward ni tutafanya. Ama namna gani? Ya wale wakora vile tutafanya way forward. Lakini mimi naona leo tutakuwa tu karibu karibu hapa. Haya, Mkhebi dakika 2. Wale wengine washuke chini, Mkhebi aongee akionekane. Dakika 2, patia Mkhebi.
Watu wa Kimilili, Bwana asifiwe.